فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها. إن ذلك لمحيي الموت وهو على كل شيء قدير. صدق الله مولانا العظيم.
صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aje Salum Waidi, lakini pia tusisahau tuko live, tuko live kabisa kupitia Dar Al Arqam online. Pia tusisahau like, share, lakini pia kuna tamshi kidogo lina kwa yule mwenye ulimi mzito kama wa kwangu, basi atamke tu kitaalamu, asisahau kusaba. Yaani usisahau kusaba, hivi tu litakuwa limeeleweka.
طيب.
Al-akhi.
طيب.
Lakini pia kuna kuongeza kheri pia huko Darul Arqam, ukikomenti unatiatia na vimaua, ni mojawapo ya kheri, huwa umependezwa sana na hiyo kheri. Manake mwezi huu ni mwezi wa kutafuta fadhila. Insha Allah siku ni ya leo, yale mapando yetu yale basi tuyatumie katika kheri kupitia Darul Arqam. Inshallah Salum yeye atatusomea Suratul Furqan aya nambari 53. يلا فليتفضل مشكورا ومأجورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج.
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا. وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم. وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. صدق الله العظيم.
العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله، جزاك الله خير. إن شاء الله aje msomaji Ishaq Feruzi, na huyu ndiye msomaji wa mwisho atakaye tufungia mashindano yetu haya. Lakini nasisitiza kwa wale waliojaliwa kuingia muda sio mrefu, basi kwa muda uliobakia wanuie itikafu ili kuweza kuongeza fadhila na kujizidishia thawabu katika mwezi huu, mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Inshallah Ustadh Ishaq Feruz yeye atatusomea Suratu Shuara kuanzia aya namba 10 insha Allah. Falyatafaddal mashkura wa majura. Suratu Shuara aya namba 10. Falyatafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين. قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون. ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون. ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خير. نعم.
Allah, wakati majaji wakikamilisha utaratibu na kuona utaratibu ujao ukoje, kabla ya utaratibu huo wa majaji, inshallah nimeagizwa nimuombe Sheikh Adam kuwa azungumze kwa uchache, aweze kutunasih na kutoa faida ili kuweza kupata fadhila za mwezi wa Ramadhani inshallah. Nimuombe, sina ulimi wa kumsimamisha, ila nimeombwa atasimama kwa utukufu wa Qur'an. Qur'an ndiyo inayomsimamisha, wala si mimi. Sina makamu ya kumsimamisha. Sadana sana, falyatafadhal mashkura wa maajur inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumekaa katika hadhara tukufu, hadhara ya Qur'ani tukufu. Tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Ama ndugu zangu, Qur'ani iliyokuwa ikisomwa hapa, kila mmoja akafaidika, hata kama hujajua maana, lakini kwa ule utulivu wako na kuiheshimu Qur'ani, basi utakuwa umepata malipo. Na tujitahidi sana katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ndio imeteremshwa Qur'ani. Tujitahidi sana kuhudhuria vikao vya Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa akielezea Qur'ani utukufu wake, anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaielezea Qur'ani nafasi yake, anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya mlima, la raaitahu khashi'an, ungeuona ewe mtume mlima ukinyenyekea, tena mutasaddian, hali ya kuwa ukipasuka mlima vipande vipande, lakini min khashyatillah, kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min imekuja hapa kwa maana ya la, li khashyatillah, kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Qur'ani hii inaweza ikawa inasomwa katika nyoyo za wanadamu wakaichukulia ni kitu cha kawaida tu. Hapana, Qur'ani ni kitu adhimu katika maisha yetu ya dunia. Hakuna kitu tunaweza tukakiweka kwenye mizani alafu tukaweka na mizani ya Qur'ani, isipokuwa Qur'ani kila kitu yenyewe iko juu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Laalla, matarajio ni ili tuitafakari Qur'ani, uzito wake na fadhila zake na siri zake na faida zake, la'allahum yatafakkarun. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anatupa nafasi na kutuelezea nafasi ya Qur'an. Kwa hiyo Qur'ani tuingize katika maisha yetu, Qur'ani tuingize katika mfumo wa maisha yetu tunaoishi, tutafaulu. Kwa hiyo ndugu zangu, Kikao hiki ni kikao kitukufu sana, na katika watu ambao waliojaliwa kukaa vikao vitukufu, alhamdulillah, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na popote tutakapokuwa tunasikia tunaalikwa katika mashindano ya Qur'ani, basi tujitahidi kuhudhuria kwa wingi ili tupate fadhila. Na kwa sababu ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tujitahidi sana. Hapa tutakuwa tumekusanya vitu viwili, tumekusanya somo, lakini tumekusanya Qur'ani, ambayo somo na Qur'ani ni shafiani, ni viombezi viwili kwa mwanadamu. Ndugu zangu, mwezi huu wa Qur'ani ni mwezi ambao tunatakiwa tujitahidi sana kuisoma Qur'ani, lakini kuisikiliza na kufaidika na Qur'ani. Kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran, jazakallah khair. Inshallah kikubwa ni kuzingatia.
Inshallah, wakati tunasubiri matokeo, basi ngoja tusoma Qur'ani hapo inshallah. Wale kushiriki tabaraka inshallah, itakuwa ni aula zaidi inshallah. Tafadhali inshallah. Inshallah Mungu atakapotuwafikisha inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
لا شريك له، لا شريك له، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا.
حياك الله. لا إله إلا الله.
وما كان من المشركين. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا.
نعرة تكبير.
وما كان من المشركين. وما كان من المشركين.
يا رب السلام.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم.
ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صدق الله العظيم.
Inshallah kwa ni MC wetu wa leo. Tusichukulia ma MC mkaona kawaida kawaida. Leo anaharibu hali ya hewa hapa, japo kusema subscribe hawezi. Sasa na sisi majaji huku msituchukulia poa poa. Kwa hiyo sasa ni jaji mkuu ndo anaingia kwenye meza inshallah, ambaye ni kaka yetu, mwalimu wetu, mlezi wetu katika jambo hili la Qur'ani. Qur'ani si kwamba sauti ikiwa juu sana ndio unajua kusoma, hapana. Kuna namna zake. Akisoma tu huyu kasoma, hata kama sauti imekata siku hiyo, lakini tunajua huyu anajua kusoma Al-Qur'an. Ustadh Ashraf, yuko sawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما
ورمان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما فاكهة، فيهما فاكهة، فيهما فاكهة ونخل ورمان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-azim. Ahsant, jazakallahu khaira, mubdi' wa ra'i'. Inshallah. Sasa tumaliza kabisa hili jambo, kwa sababu wakati umeenda sana, tutangazie matokeo na tumeingiza watu 8. Mwanzo tulitangaza watu 7, lakini tumeingiza watu 8. Hii pia watu wamekabana sana sana sana, kiasi kwamba ni point point point, lakini waliojaliwa na Allah kupita ndio tawfiki ya Allah. Sote tunasoma Qur'ani na Mungu kafidika bikulli harfin 10.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasina kupoteza muda, chukua nafasi hii kuleta kwenu matokeo ambayo majaji wamefanya kazi kubwa kwa uadilifu mkubwa na kwa umakini mkubwa. Lakini kabla sijaanza kutaja, niseme tu kwamba kila aliyesoma amesoma vizuri na ni mshindi. Na ni mshindi. Hakuna ambaye akasoma vibaya, ila kuna kawaida ya kuzidiana. Yazidu fil khalqi ma, Mungu huwa anamzidishia amtakaye au kile anachokitaka katika maumbile. Kuna watu wengine wanene, wengine wembamba, wengine warefu, miti mingine mikubwa. Yazidu fil khalqi, hata sauti, kuna mwingine sauti pana, mwingine nyembamba, mwingine kadha wa kadha. Kwa hiyo hata katika utamkaji ni maumbile vile vile, yazidu fil khalqi ma yasha. Kwa hivyo watakaotajwa watakuwa tumezidiana eneo hilo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nalo. Kwa hivyo mtu asikasirike. Ukikasirika itakuwa sio sawa sawa, lakini iwe ni sababu na wewe kujipinda mwakani, basi uwe ni mshindi miongoni mwa watakaoshinda insha Allah Taala. Bila kupoteza muda, katika watu 42 walioshiriki tulikuwa tunahitaji watu saba. Watu saba watakao kwenda kwenye fainali moja kwa moja. Na fainali walillahi alhamdu mara itafanyika Kitumbini, Masjidul Jami, msikiti wa kwanza Dar es Salaam kwa kuswalia Ijumaa Kitumbini. Fainali itafanyika kule kwa Sharif Said Ahmad. Tayib, katika watu saba wanakwenda kwa daraja waliopatikana, mshindi wa 8 kwenye watu saba ni Qari Badawi Juma, amepata alama 95. Takbir. Mshindi wa saba katika watakaoingia fainali, sogea mbele huko bwana, watakaoingia fainali anaitwa Nuhu Haruna, amepata alama 95 vile vile.
Aje mbele.
Takbir. Wapi Juma Haruna? Nuhu Haruna. Tayib,
Anahitaji aje mbele.
aje mbele. Wa sita ni Shamiri. Ni Shamiri Athmani. Shamiri Athmani amekuwa wa sita na amepata alama 96. Aje mbele. Tayari wanakuja mbele. Watano ni Saleh Idoro. Saleh Idoro amepata alama 96. Wamefungana, itakuja kujulikana mbivu na mbichi siku ya huko mbele. Tayib, huyo ni watano. Wa nne ni Khalifa Isa ambaye amepata alama 97. Khalifa Isa amepata alama 97. Mshindi namba 3 Mshindi namba 3 ni huyu ni Salum Idi ambaye amepata alama 98. Atoke mbele. Mshindi namba 2 ambaye ana alama 98 vile vile, umesikia pointi fulani hapo, alama 98 vile vile ni nimtaje nisimtaje? Ishaka Feruzi namba 2, toka mbele. Na mshindi wetu namba 1, ndugu zangu mnaonitizama kupitia Arqam na nyinginezo nyingi, lakini mlioko humu msikitini, huyu amepata alama 99. Alama 99, namba 1 ambaye amepata alama 99, jina lake anaitwa, jina lake huyu ameandika Kiarabu sasa, anaitwa Ramadhan Salum, amepata alama 99. Sallu ala nabi. Hawa ndio washindi wetu katika mchujo ambao uliokuwa ukifanyika hapa katika masjidi yetu hii eneo la Buza, maeneo ya kwa Rulenge. Na kila baada ya haya, kila mshiriki atatakiwa aache namba zake za simu bila kukosa na kusahau. Lakini pia wazee wetu hapa mtapiga picha na hawa washindi wetu hapa kama ushahidi na kumbukumbu maalum. Na vile vile haya ni mashindano ya pili tokea kuanzishwa. Mabango yetu mara nyingine tukiandika tuandike ni mashindano ya pili, tunakuwa na namba itapendeza zaidi. Kwa hiyo wazee wetu mje, wazee wetu mje, tupige picha mara moja. Waongozwe na imamu hapo. Msimamo hapa. Njoni msimame hapo kwenye bango. Haraka haraka, muda hatuna. Wengine tunaenda nani mbali. Tayari au twende? Ndio zako. Yalla. Wao nipigania. Basi.
Hapo tujipange tu vizuri hapa.
Jipangeni hapo. Hizi zote ziingie kwenye kumbukumbu. Kwa mwaka tarehe 17 mwezi wa 3 2024 yaliwahi kufanyika mashindano
Toe. Shika.
katika msikiti gani?
Masjid Mu'minin.
Sio mwaka huu na mwakani pia inshallah. Shafii chukue na mwakani pia.
Nichukue. Nakumbushwa hapa. Mwaka huu tumefanya, lakini na mwakani ni hapa hapa mchujo. Chukueni kumbukumbu vizuri kwa dakika chache
Sheikh Muhammad.
ili tuweze kuanza dua.
Mimi
Lakini kila msomaji atakuwa aache namba yake bila kusahau.
katibu.
Ukisahau utasahauliwa.
Sasa wale washindi wale wangechuchumaa alafu viongozi
Washindi mchuchumae hasa. Fikra nzuri.
Nzuri sana Imam. طيب
Safi.
Tayeb. Mabango yetu yakieleza kabisa mchujo wa mashindano ya Qur'an kitaifa tarehe 17 mwezi wa 3 2024 katika jiji la Dar es Salaam. Mashaallah, imependeza kabisa.
Mashaallah.
Naamini kwenye fainali itapendeza zaidi.
Sheikh Muhammad na majaji nao waje.
Naam. Majaji. Huyu jaji.
Itapendeza zaidi kabisa.
Na majaji.
Watu watie majoho siku hiyo, pachafuke pale kitumbini.
Mashaallah.
Sheikh Sharif naye pia.
Sije nikaiba simu.
Weka namba tano nini? Mwalimu, hao washiriki nataka unipigie tu picha moja moja kama sponsor fulani nzuri.